Lengo na madhumuni ya jukwaa hili la wadau kama nilivyosema, jukwaa la wadau hili linayo mambo mengi ambayo inatakiwa kujadili, lakini jambo la kwanza ambalo jukwaa hili la wadau linatakiwa kufanya ni kama hivi kwamba kamati ya dakio la Mara ilikuwepo kipindi cha nyuma, lakini ikafikia mahala kwa sababu huwa ina ukomo, ukomo wake huwa ni miaka 3. Kwa hiyo muda ulifika ikawa imeisha muda wake, lakini kwa sababu ya changamoto za hapa na pale hatukuweza kuitisha jukwaa la wadau kwa haraka, kwa sababu jumuiya za watumia maji muda wake zilikuwa zimeisha, na sehemu ambapo tunapata wajumbe ni kutoka kwenye hizo jumuiya za watumia maji. Na katika dakio la Mara tunazo jumuiya za watumia maji 10, na naamini hapa tumewakilishwa na wajumbe wawili wawili kutoka kila jumuiya ya watumia maji. Kwa hiyo jumla naamini tuko na wawakilishi 20 kutoka kwenye hizi jumuiya za watumia maji. Kwa hiyo kwa maana hiyo, baada ya kuwa tumekamilisha hilo zoezi, ndio tukasema sasa tumetimiza takwa la kisheria, kwa hiyo tunaweza tukaitisha jukwaa la wadau. Lakini jukwaa la wadau hili nimesema hiyo ni kazi mojawapo, lakini kazi nyingine ni kumshauri afisa wa maji, ambayo ndio ni kazi kubwa ambayo pia inafanyika afisa wa maji katika dakio husika. Lakini tutakapopata hii kamati hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, iko na majukumu yake makuu matatu. Labda niyaseme tu kwa ufupi, alafu majukumu yake makuu matatu. Jukumu la kwanza la kamati hii tutakayoiunda leo au tutakapopata mapendekezo ya watu, jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanashughulikia na utatuzi wa migogoro ambayo ya matumizi ya maji inayoweza kujitokeza katika dakio hili la Mara. Kwa hiyo ni jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili la kamati itakayotokana na mapendekezo ya majina itakayopatikana leo, watakaopendekezwa wajua na jukumu la pili ambalo jukumu la pili linahusiana na usimamizi na utekelezaji wa mpango wa matumizi ya maji wa pamoja. Usimamizi na utekelezaji wa mpango wa matumizi ya maji wa pamoja katika dakio la Mara. Lakini jukumu la tatu ambalo sheria inasema ni kwamba watatekeleza majukumu yote yale ambayo kama bodi itaona inafaa ya watayakasimu kwao. Kwa hiyo haya majukumu pia wataweza kutekeleza. Kwa hiyo ni jukumu la tatu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, Mheshimiwa, kwa sababu hawa watu ni wanatoka kwenye maeneo yale ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni vyombo vya watumia maji, yani Water Users Association, tunaziunda kule kwenye vyanzo vya maji. Kwa mfano tunaposema Mto Moshi, tuna chombo cha watumia maji kwenye chanzo hicho cha maji. Kwa hiyo tunaposema Mto Tigite tuna chombo cha watumia maji kwenye hicho chanzo cha maji. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunao wawakilishi, na hizi jumuiya za watumia maji zinalo jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinalindwa, vinatunzwa na kuhifadhiwa kwenye eneo ambalo wanalotoka. Hilo nalo ni pia ni jukumu kwa vyombo vya watumia maji kwa maana ya Water Users Associations. Kwa hiyo tunawasihi na kuwaomba sana kwamba tuendeleze jitihada za serikali ambazo zimewekwa kwetu kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinalindwa na kutunzwa na mazingira yake, hasa kwa kupanda miti ambayo ndio msisitizo mkuu wa viongozi wetu wa ngazi ya juu, kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu wamekuwa wakisisitiza sana masuala haya. Lakini pia hata Mheshimiwa wa Maji Jumaa Hamidu Aweso naye pia amekuwa akisisitiza jambo hili la uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo tupande miti kama vile viongozi wetu, na sisi ni wawakilishi wetu. Kwa hiyo tutakaporejea kwenye maeneo yetu ya kazi, basi tufanye hiyo kazi, na nashukuru kwamba jumuiya za watumia maji mnaendelea kufanya.
Kutoa rai kwenu kwa yote ambayo mtakayoyafanya yaendelee kusimama kwa niaba ya maslahi mapana ya rasilimali tulizokuwa nazo, kwa maslahi mapana Ya maji, kwa maslahi mapana ya rasilimali na vyanzo vyetu. Kama nilivyosema mwanzo, lengo ni kuona tunaendelea kutunza, kulinda vyanzo vya maji ili viwe endelevu na vizazi vinavyokuja navyo vikute hizi rasilimali za maji na yenyewe viendelee kuvilinda kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Ndugu zangu.
Shughuli zetu kama jukwaa ni kuhamasisha watumia maji wote wakubwa kwa wadogo waweze kutumia maji katika mazingira ambayo ni endelevu, ni ya uendelevu. Kwa hiyo kimsingi jukwaa letu limekuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watumia maji wote wanafanya kazi hizi. Leo tumeitana hapa kwa ajili ya kuchagua kamati inayosimamia usimamizi wa shughuli za uendelevu wa vyanzo vya maji. Kamati hii inashirikiana na bodi ya Bonde la Ziwa Victoria katika kutekeleza majukumu yake. Kimsingi tunazo hatua zingine pia tunazopaswa tunazifanya ni kuhamasisha watu kupanda miti, lakini pia kuhifadhi miti ya asili ambayo kimsingi hiyo inaonekana kusaidia sana katika masuala ya vyanzo vya maji. Tunazuia sana ukataji wa miti kwenye vyanzo vya maji, kuacha ile miti iweze ku regenerate yenyewe na kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vina.
Kubwa tunazokumbana nazo ni wananchi walio wengi hawataki kuamini kwamba maeneo waliokuwa yanayalima miaka ya nyuma sio halali yao kuyalima. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa elimu kwa ajili ya kutambua kwamba maeneo hayo sasa yanatakiwa yatunzwe kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji, wanachukulia kwamba tunawanyanyasa, lakini ndio sheria inavyoelekeza kwamba mita 60 lazima ziheshimiwe.
Juma Elias Kigoe ni mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji Tigite Juu. Tunayo majukumu makubwa ya kutunza rasilimali za maji, hasa vyanzo vya maji. Tunayo majukumu ya kutoa elimu kwa jamii kufahamu umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, lakini hali sio nzuri. Tunasema hali sio nzuri kwa maana kwamba bado elimu haijawafikia watu wote wanaotumia maji, especially mto Tigite, ambao mto Tigite sisi kwenye jumuiya yangu nina vijiji 11 ambavyo vinasimamia. Lakini pia kwa upande wa Tigite chini, maana Tigite imegawanyika mara mbili. Kwa upande wa Tigite chini na yenyewe ina vijiji 12. Jumla tuna vijiji 24 ambavyo tunasimamia. Sasa kutokana na hali hiyo, tunayo majukumu makubwa ya kutoa elimu kwa jamii, hususani wale ambao wanalima kando za mto Tigite. Shughuli za kibinadamu zimekithiri sana katika mto Tigite, hasa kilimo, ufuaji.
Jina naitwa Elias Magoto Msamba kutoka Mara Kaskazini. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ambayo namiliki vijiji vinane wilaya ya Tarime na wilaya ya Rorya. Tukianza na Nkerege, tunakuja Kebwi, tunakuja Bisarwi, Surubu, Nyamerambaro, Nyanchabakenye na Sibora na Kuibuse. Changamoto tunazokutana nazo ni kwamba watu wengi tunajaribu kuelimisha kwa ajili ya kutokuharibu vyanzo vya maji hasa bonde la Mto Mara. Lakini sasa watu wengi walikuwa wameelekea kwenye maeneo hayo kwa sababu mwanzoni ilionekana hata serikali ya vijiji zilikuwa zinawapimia maeneo hayo. Sasa ukimwambia mita 60 kurudi nyuma anaona kama unamnyanyasa, lakini kwa sasa wanaendelea kupata elimu na maana hawawezi kutengeneza madhara mengi kama yale walivyokuwa wanayofanya. Naona kama sasa hivi watu wanaendelea kupanda miti, elimu tunayoitoa watu wengine wanaishikilia, kwa sababu sasa hivi hata watu binafsi wenyewe wanazidi kuangalia maeneo yao, yani wanayatengeneza kwa ajili ya kurudisha uoto wa asili wa zamani, kwa sababu wameona ulikuwa ni uharibifu.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.